Soko la hapo ilikuwa ni Gamboshi ya Katundu. Unaona, kuna mama mmoja alipigwa la pale akafariki dunia, alienda kuzikwa Nyaruyeye. Lakini yote hayo yaliweza kutokea kwamba hapo waliingilia hilo soko pasipokuwa kuelewa, lakini ilikuwa ni soko la watu ambao walijiimarisha katika mambo ya ushirikina. Mnanipata?
Tunakupata vizuri.
Kwa hiyo katika uelekeo wa hilo soko imeshindikana kwa sababu hawajaimarisha kwamba wanaliweka tu, lakini makao makuu ya Gamboshi ya Katundu. Sasa katika nyinyi waandishi wa habari, kwanza hebu tulitafakari kwanza tuweze kuelewa kwamba ni kweli hili soko li halali, li halali. Kwa nini Shilabela Nyankumbu halafu ndio liwe soko kabisa ambalo kwamba kuzidi ile imejengwa na Magufuli ambayo tunamtegemea baba yetu wa taifa ambaye ametuwezesha, lakini sasa hatuna mapato, hatuna kufanikisha. Unauza mauzo yanaenda kivipi?
Nini kifanyike sasa baba kwenye hilo soko ili liweze kuendelea sasa?
Katika kufanyika hapa, labda tuweze kufikirika kwanza la kuweza kuelewa kwanza wakaaji. Sisi wakaaji tunaweza tumeishi vipi na kulingana na soko hili. Hatujashirikishwa sisi wakaaji kwamba soko tulielewe ili tulipelekeje na tuweze kuelewa kwamba lilikuwa sasa limekuja tu pasipokuwa ushirikisho wa wananchi waliokuwa wanaishi humu.
Ukweli ni kwamba soko la hapa hakuwapa wenyeji wa humu. Ndio maana sasa wenyeji wa humu wote wanakimbia wapi? Kwa wateja waliohamia wapi? Nyankumbu. Mkifika Nyankumbu watu mbanano hivi. Lakini humu sasa mama ndio hivyo, hawapati, wanashinda hata shilingi 200 tu. Kwa kupata shilingi 10,000 anayofanya biashara humu. Labda hawa wanaleta ndizi kutoka Bukoba. Lakini hizi meza mama zingine ziko wazi tu. Hata mkifika mtaliona hilo somo. Hawakupewa namba kwa jumla.
Nyie kama wenyeji ambao mlianza kabla haijaja soko awamu ya pili na awamu ya tatu, mlilipwa fidia zenu baada ya kuhamishwa?
Kuna baadhi walilipa, lakini sisi wale wenye nani tuliowezeka mabati pale, wengine mpaka sasa hivi hata mimi sijapata hata shilingi. Kuna baadhi ya majina ambao walipendekeza sijui akina nani, lakini kuna baadhi wengine hawajapata hata shilingi.
Kwa hiyo hili baba linaweza likawa na lenyewe ni sababu pia.
Ile neno la fidia kwa kweli mama siwezi kuliingilia kwa sababu kitu hiki kimoja. Somo la fidia wale ambao walikuwa na manyumba ya block tu, lakini wengine wa uchanje uchanje humu sijui kama walipewa, lakini hata shilingi na naona mama sijui. Hata bati mimi mabati yangu mama sijui yalienda wapi.
Kwa jina naitwa Paskazia Dionisi Mabula, ni mkazi wa Katundu. Kwa hiyo hata kipindi kile kweli watu hawajalipwa. Baada ya kufuatilia pale, waliolipwa walilipwa. Kwa hiyo pale kwenye vibanda hivyo kuna watu wamepewa ambao walikuwa hawahusiki, ambao wanaohusika wakawa wamewanyang'anya vibanda. Hapa Katundu kwetu kweli mawizard walikuwepo, si tu soko. Mawizard walikuwepo, wametesa sana watu, moja mbili tatu, hatuwezi tukaelezea sana kwa sababu huwezi kumshika mchawi. Serikali yetu haina uchawi, hiyo inaonekana kwamba hivi wamefanya hivyo. Na hapo nasikia kwamba hivi sasa ndio ilikuwa ni kikao chao pale. Sasa tunafanyaje sasa? Tunalizinduaje? Na serikali yetu haijui uchawi. Cha msingi yani ni kuleta tu wachungaji na kupiga maombi sana. Kipigwa fire yake ya nani pale panaka. Pale yani kuna kitu kimoja tu, kuna mchawi mmoja tu hapa yani anayeshughulika na hilo soko.
Jina langu ninaitwa George Mpogomi, afisa biashara halmashauri ya mji. Baada ya lile soko kukamilika, lilianza kutumika. Sasa kuna miundombinu ambayo ilikuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo mimi naona katika mambo ambayo ni vyanzo vya kuona wafanyabiashara wanatetereka ni pamoja na miundombinu kutokukamilika kama vile barabara, na kama tumeyasikia basi tunaweza kuyafanyia kazi. Lakini sasa hizi imani za kishirikina hazina uhakika sana, na sisi tunafanyia vitu ambavyo tunafanyia utafiti ya kisayansi zaidi ambavyo vinaonekana. Sasa haya ambayo ni superstitious, ambayo mambo ambayo hayaonekani, sisi kama serikali sio rahisi kuyafanyia kazi, lakini kwa sababu yamezungumzwa tunaweza tukaangalia namna ya kufanya kazi, labda kuwashirikisha viongozi wa makanisa au viongozi wa misikiti, wakatupa namna ya kufanya.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.